Na Biblia inasemaje katika Mithali 29 ule mstari wa kwanza, anasema awanywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Hivyo niseme na wewe ndugu yangu, unapoyasikia maonyo ya Bwana kupitia dhamiri yako, unapoyasikia maonyo ya Bwana kupitia mahubiri na mafundisho, unapoyasikia maonyo ya Bwana kupitia viongozi wako, rafiki zako, ndugu zako au mtu yoyote, usishupaze shingo yako. Maana ukishupaza shingo utavunjika ghafla, wala haupati dawa. Kuna madhara ya kisha kutokea kwa sababu ya dhambi huwa yanakuwa beyond repair. Yanakuwa beyond repair. Yaani inawezekana ukafika mahali ukanaswa kwa namna ambayo kunasuka ni ngumu sana, japokuwa neema ile ya wokovu inakuwa bado ipo, mlango haujafungwa kwa ajili yako, lakini kuna mazingira ambayo mtu anaweza kaingia, dhambi ikamtengenezea mazingira ambayo kutoka ni ngumu sana. Usiingie huko ambako itakuwa ni ngumu kutoka.